Hakika zilikuwa ni siku na masiku na sasa zimebaki ni masaa machache ambapo kunakwenda kuchezeka mechi ya hatua ya robo fainali, timu zote mbili zikikutana, wote hawa wakisaka tiketi kwenda nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa takwimu kihistoria, mwaka 2001 ilikuwa ni mwezi wa 5, ilikuwa ni mwaka 2001 timu zote zilikutana katika dimba la CCM Kirumba na mechi ilimalizika kwa sare ya magoli 3-3. Lakini leo mbele yako ni katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa ambapo zinakwenda kukutana tena timu zote mbili hizi ambazo zimeweza kuchaguliwa kucheza ama kupangwa katika kundi moja kuweza kushiriki katika mchezo huu wa leo ambapo Young Africans anakuwa ni mwenyeji akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Na mechi ya leo ama ikimalizika hapa tarehe 6 wanakutana kule Cape Town kule South Africa. Lakini yote kwa yote, mashabiki wa Young Africans licha na kuweza kuambia kwamba mechi ni bure, basi wameweza kutikia wito na wameweza kufika mapema kama ilivyokuwa kawaida, wakisema wao acha simu ziite wakutane kwa Mkapa, basi simu zimeita, na kama unavyoona mtazamaji wa Rich Media, mashabiki wameweza kuitika. Lakini yote kwa yote tunasema dakika 90 ndizo ambazo kama kutoa matokeo, nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Official Mutra Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana kwenye moja la Official Mutra Msanoaji. Hii ni Rich Media, nikusihi endelea kubaki hapo hapo kwa sababu mengi zaidi update kuhusiana na matokeo ama kuhusiana na mchezo huu wa leo, hatua robo finali kwenda nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika zikikutana tena kwa mara baada ya mchezo wa mwisho kutoka sare ya magoli 3-3 zinachezeka hapa, wanakwenda kuminyana ni saa 3 kamili usiku hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Yes, bana mtazamaji wa Rich Media, bado tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni siku ya Jumamosi ambapo leo ni siku yao wananchi wakijiita wakisema kwamba acha simu ziite wakutane kwa Mkapa. Mbele yako niko na Mzaramo wa Yanga atakwenda kutuambia yeye amefika mapema licha ya mechi kuwa inachezeka saa 3 kamili usiku, lakini yeye ameweza kufika mapema. Mzaramo wa Yanga, kwanza mechi ni saa 3. Ina maana kwamba kwa nini? Kwa sababu naona watu wengi sana wamewahi sana.
Ndio.
Siri ni nini sasa?
Safari yote sikujiimu bwana. Usichelewe chelewe. Ukichelewa chelewa hata wanyama wengine, baadhi ya wanyama wana mikia mifupi kutokana na kuchelewa huko. Lazima uwahi, safari yote ya kujiimu lazima ujiimu. Sawa bwana. Wewe umeambiwa bure mpaka muda huu hujafika. Sasa tuna matatizo ya akili. Ingekuwa na hela ingekuwaje? Lakini unaambiwa bure. Nataka sasa uwe katika eneo la tukio. Wewe sasa bado unagagaza tu nyumbani huko. Ni matatizo hayo.
Swaumu, lakini naona swaumu wajue parefu mpaka.
Ndio somo kama kawaida katika dunia hakuna kinachoshindikana. Sawa bwana. Kila sehemu kila kitu kipo. Futari ipo, kila kitu kipo. Hata unashangaa kitu gani? Ukiingia ndani futari inakuja. Kwa nini sasa wewe ushangae tena? Unatakiwa uwae eneo la tukio na uangalie shughuli inayofanywa leo hapa. Tumekuja katika shughuli moja. Sawa bwana. Tumewakaribisha geni zetu kutoka Afrika Kusini. Sawa bwana. Leo watacheza mdundiko wa Kizaramo. Sawa bwana. Hakuna kwaito. Sawa bwana. Leo hakuna mapiano leo. Leo ni ukweli mtupu hapa. Sijui umeelewa? Leo sio jana ujue.
So jana.
Leo sio jana.
Jana rejea baada ya mechi naona kama mlikuwa mnafanya usafi fulani hivi.
Tuwafanya usafi kwa sababu sawa bwana, ile balaa la jana lisitokee kama leo, lazima tufanye usafi. Jana lilikuwa balaa lile. Sawa bwana.
Kuelekea mechi ya leo dhidi ya Mamelodi Sundowns, wachezaji wa Yanga bana wamepewa shilingi milioni 700 zimetengwa hizo kwa ajili ya mechi hii ya leo. Na tukiangalia Mamelodi Sundowns ni timu ambayo imekuwa inaogopeka sana kwa ligi ambayo wanayocheza, lakini pia na timu za Afrika. Pengine sasa wakati mmepangiwa na Mamelodi Sundowns, pengine ulipokeaje kwanza tukianzia hapo?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai katika maisha yako yote, katika lazima ulielewe hilo. Sijui umeelewa? Na wao kufungika lazima afungike. Kama afungiki kwa nini anakaa golikipa? Sijui umeelewa? Kama hawafungiki kwa nini anakaa golikipa? Kufungika wanafungika na magoli yanaingia. Mbona Mazembe kawafunga? Sisi Mazembe tumepiga nje ndani. Sasa atuzuia nani? Nisikize mimi ninachokwambia.
Wanasema pia wana
Chini ya ardhi hakina kinashindikana. Hata Profesa Jay alikwambiaje? Sawa bwana. Juhudi zinafanya ndoto ziwe.
kabisa.
Sijui umenielewa? Juhudi na maarifa wachezaji wetu, sawa bwana, wakijituma. Kwa sababu leo wanataka waigeuze ile Mamelodi, wasione kama Mamelodi. Leo waigeuze Mamelodi kama Kisarawe Sports, kama Mangolenja, sijui nisikilize, kama Masaki United, Nyatikona, sijui umenielewa, au Kazimzumbwi Sports. Upo. Wasigeuze kama Mamelodi. Waone wale kama Mwaneo Mango, sawa bwana, au kama Kisarawe Sports, sawa bwana. Wa kawaida ndio mpira unachezwa hivyo.
Lakini usiwaone sijui Mamelodi sio wachezaji wakubwa. Hakuna mchezaji mkubwa chini ya pichi hapa. Tumefikaje katika eneo hili? Kama sisi kweli vimeo tumefikaje hapo? Wewe mpaka unapambanishwa na mtu basi ujue wewe nondo. Sasa na ili ufanye vizuri na wewe uwe mkubwa ukutane na wakubwa. Sijui umenielewa? Ndio unagongewa cheti chako mihuri. Nganga nganga, ambia kweli huyu mkubwa. Sawa bwana.
Unataka kuniambia kile ambacho mmekifanya shirikisho mnakiongezea mara mbili yake?
Nasemaje? Sisi hatupoi. Ila sisi kusema sana utaenda kwa kwenye pichi hapa. Sisi hatupoi. Sawa bwana. Na hapa tunapiga ndimu na haijesha hiyo. Sijui umeelewa? Haijesha mpaka ieshi. Lakini hapa kwanza hatoki hapa. Alafu ndio kushinda barazani kwao kule. Akitoka ndani tu sisi tuko barazani. Hapa kichukua chuma mbili tu mechi imeisha ujue.
Sawa, kwenye mchezo wa leo mnakwenda kumkosa Ibrahim Abdullah Bacca. Pengine kutakuwa na pengo kiasi gani? Mtammisi kiasi gani?
Nisikize nikwambia pengo litakuwepo, lakini kwa sababu Yanga timu kubwa naye iko kipana. Kama kijatokea kitu. Sawa bwana. Ndio maana naambiwa Yanga ni kikosi kipana. Sijui umeelewa? Yanga ni kikosi kipana, sawa bwana. Akitoka mtu anakuwa mtu. Hakuna shida. Safi kabisa, hakuna tabu.
Kwa muda mrefu mlikuwa mna mashaka pengine Pacome Zouzoua, Yoyo Kwasi na Khalid Aucho. Sasa rasmi taarifa imetoka kwamba watakuwepo leo. Kwa hiyo ina maana leo sasa mnasema kwamba iwe jua iwe mvua.
Hizo feni hizo. Yaani ukisikia watu hao wapo, maana hizo feni hizo zikifunguliwa hizo, balaa hizo.
Sasa
Kama gari ni 4 wheel. Sawa bwana. Land Cruiser sasa jua zile. Ni 4 wheel zile, sawa bwana. Zikiwepo hizo maana 4 wheel zinazungusha. Sijui umeelewa? Na mimi naombea dua, sawa bwana, wawe na afya njema, sawa bwana, mchezo wa leo watupe matokeo chanya ili Tanzania tufurahi. Sawa bwana. Haiwezekani nyumba moja misiba miwili, inawezekana wapi hiyo? Si ndio hapo sasa?
kwa hiyo mna taifa mnaenda kulipa furaha.
Ndio maana yake. Nyumba moja misiba siku mbili vipi bwana?
Magoli mangapi tukimalizia kwa haraka haraka, magoli mangapi?
Mimi sio haya bwana, magoli mangapi vipi? Ila fungwa ndio hayo hayo.
Kiangalia tu kwa mchezo wa leo.
Mchezo leo. Leo mbili kwa sababu timu ngumu ile. Leo akufa goli mbili kavu, mechi imeisha hiyo. Tukaenda kwao, tunashinda barazani, tunakabia juu yani manake.
Alafu mkienda
Tunashinda kwao yani manake.
mnashikilia bomba.
Ndio siku ya tunakabia juu. Tia tia tunaanzia juu. Sababu na kitoka tu wageni wangu vipi ambao tumefika. Sijui umenielewa? Wakifika naomba tumefika tayari wananiambiaje? Sawa bwana. Ndio hivyo. Sasa tunaenda kabia juu. Biashara tunamaliza hapa hapa sisi.
Kwa mnamalizia hapa hapa. Tukiwa tunamalizia malizia sasa, tukizungumzia mchezo wa wenzako hapo siku ya jana, tugusie kidogo tu kabla hatujamalizia, pengine sehemu gani ambayo unaona kwamba siku ya jana pengine walizidiwa mpaka kulazimisha kufunga goli moja? Pengine watu walitarajia kwamba mechi ile, kwa sababu anasema, anataka uniambie kati ya mashabiki wa Simba na Yanga wapi wanaongoza katika kujaza uwanja?
Nisikilize nikwambie.
Simba anasema wao ndo yani ndo wenyeji katika kujaza uwanja.
Ndio wao sasa mwamba ngoma yote avutia kwake. Uwezi kwamba ngoma afu avutia kule. Lazima ukiomba ngoma unavutia kwako. Hiyo ndio inatakiwa akili. Sikiliza nikwambie. Toka dunia iumbwe, Yanga na mashabiki wengi kuliko Simba. Kwa sababu Yanga ndio wa kwanza kuzaliwa. Sijui umenielewa? Kabla hajazaliwa Simba Yanga tayari. Sawa bwana. Haya niambie, yani hao waliozaliwa wachache, hao waliotangulia hao wa mwisho kuzaliwa ndio waongezeke, inawezekana hiyo? Mimi naona nilivyo hapa. Mimi na watoto 10, wawili wamefariki wabakia 8. Sijui umenielewa? Lakini 8 wote hao. Simba huyu 7 wote Yanga. Pamoja na mama yao.
Umewalazimisha wewe.
Kwani mlazimisha? Wao kwani kuna furaha hawajui? Niambie wewe sehemu nzuri hujui? Kwa hiyo ukitaka kununua kiwanja, uenda kununua kiwanja dampo. Chakula unakulaje sasa? Na nzi moja kwa moja. Lazima uchague kiwanja sehemu nzuri, sawa bwana. Ulichagua kinaingia rohoni. Wewe uchagua kiwanja dampo bwana, vipi bwana? Kwa hiyo wale wana akili, wale kuja wangu mimi. Sio na furaha hiyo. Bora tu enjoy. Hata kumbe vipi?
Tukimalizia, tupe utabiri wako bwana, kikosi cha leo. Una utabiri wako ni upi katika kikosi cha leo?
Kikosi cha leo. Kikosi cha leo mimi hakina shida. Hakina shida kabisa. Kwanza ondoa hofu. Sawa bwana, leo sio jana. Na kunde sio maharage. Hiyo lazima uelewe. Sijui umenielewa? Leo sio jana. Na kunde sio maharage. Kokote hiyo nenda hiyo. Na ukinibishia utaikuta mbele huko.
Saa 3.
Sasa kumbe vipi? Utaikuta? Au sababu mtaalamu aliniambia mimi. Sijui umenielewa? Mimi nimetoka shamba. Kila kitu nimekuja kwa katika game ya leo, hii game muhimu leo. Hii game ya leo lazima watu tukutane. Sawa bwana. Sio mchezo mchezo.
Ikatokea ndivyo ilivyokuwa bahati mkapoteza hapa sasa. Pengine matokeo utawapokeaje?
Sasa wewe Yanga usifanyie hivyo.
Yanga kama
So nasema tubakize maneno.
Yanga msumeno, mbele unga nyuma unga.
Bwana msumeno.
Kwani wewe mwaka jana hapa SMG ilikuwaje? Hapa kati ya mbili. Kwa tulivyoenda kweli ilikuwaje?
Kama malizia goli.
Goli moja lakini mipira 9 imechezwa mle ndani. Mimoshi unaomba kata cha mabiwi ya mashamba. Mimoshi moja kwa moja zuia zuia hao. Hata sisi sio hao. Sisi nenda hapa. Sasa ndio tukaimwaga hata suluhu hapa. Sisi umeelewa? Akienda kafa kule kwao. Sio sisi kazi hiyo tunayo. Sijui umenielewa? Na mimi leo muda mwingi nilikuwa sijakuwepo katika eneo hili. Leo katika mechi muhimu lazima niwepo na mimi na inshallah leo sawa bwana. Lazima leo tushinde kwa sababu nimekuja mwenyewe leo. Hakuna mchezo mchezo, lazima chuma itambae.
Yaani zika hamna ngapi umesema mbili.
Mbili level kimataifa timu ngumu. Timu ngumu ukipata mbili level kimataifa. Utampiga sita huyo. Unafikiri uchezi wao umeanza kumwali.
Shukuru sana.
Asante sana baba.